Saizi hawaoni kitu gani tunachokifanya, ila ipo siku watatuelewa.
Sana. Sana.
One love,
Mm.
one love.
Ah, jamani.
Hamna moderator hapa?
Abe,
Hamna moderator hapa?
we si model, kwani we si moderator au?
Mimi si hii access nyingine tofauti na ile ambayo nilikuwa na chat nayo. Ile nimepigwa block siwezi panda. Kuna mtu anaitwa Ali hapa, hebu kuna mtu anaitwa Ali hapa, hebu block.
Ah, okay. Ngoja nikupe tu hiyo kazi uendelee. Kazi uendelee.
Jamani, haya mapambano mema, mi nishushe, tumeshaendelea kusi, tunaendelea kusikiliza, maana hizi ndio redio zetu, ndio TV zetu, tusha stop vitu vyote kuangalia, ni hizi tu.
Hey, mi mwenzenu sikumbuki mara mwisho niliwasha TV lini, labda redio.
Hata redio hatuoni chochote, yaani sisi tunasikiliza nini kwenye redio? Kwa hiyo sisi ndio redio zetu, yaani tunakomana ma wifi haya tunakesha nayo, maana bando ndogo hatuwezi.
Ah, sasa redio unaweza ukaweka hata nyimbo za Injili, nyimbo za makomboleo.
Kwa hiyo tunakomana hizi wifi, tumenunua wifi kwa ajili ya hii kazi tu.
Ah.
Ah, pambaneni, pambaneni, si moja tuendelee na shughuli nyingine.
Jamani, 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 na jambo nataka kuzungumza hapa. Na jambo nataka nizungumze.
Surprise umeona?
Nimeona ndio. Kuna jambo nataka kuzungumza jamani. Sijui naruhusiwa kuzungumza.
Anazungumza.
Jamani, sikizeni niwaambieni kitu kimoja. Tumeshazungumza sana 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 sana. Tunazungumza na kila siku tunazungumza, tunapeana plani tufanye nini, namna gani ya kutoka, ni nini tukifanye. Lakini tumekuwa sasa ni tayari tumekuwa ni watu wa kuja kupiga zogo kwenye mtandao hapa. Tunapiga zogo, tunapiga zogo, tunapiga zogo, tunapiga zogo, tunapiga zogo. Tunakuwa kama vile sasa tumeanza sasa ni kikundi tunachokaa tumekaa tunapiga umbea. Sasa tufanye kitu kimoja jamani, kama tumekubali tujue umbea, tumekubali kwamba tuache jamani, kama tumekubali tujue cha waovu kiongozi, tujue tumekubali.
Sasa tufanye kitu kimoja. Hiki kikundi cha
Kama tumekubali tuje tupigwe mikito, tujue tumekubali. Si umenielewa? Kama tumekubali watoto wetu wafirwe, tujue tumekubali. Kama tumekubali kuendeshwa na hii nchi ambayo udikteta na yani kila kitu, yani useme kiongozi ambayo yuko madarakani anayejiita rais, reli umeshindwa kuiongoza, umeshindwa kuongoza uwanja wa ndege, umeshindwa kuongoza chochote, yani kila kitu umempa mzabuni, kila kitu umempa mzabuni. Wewe una kazi, una haja gani ya urais? Sasa tunaomba kama sisi tumeshindwa kujitetea wenyewe, ni bora basi hata hizi live tusiwe tunafungua, maana tunafungua live za nini sasa? Kila siku tunakuwa tunafungua live za nini sasa? Tunatumia ni mabando, simu zinachemka, simu zinaharibika, zinakufa kwa ajili ya kupata moto, kwamba kila saa yuko live. Unatumia how much bando ambalo unaliweka hapa kuingia live? Lakini watu tumekuwa ni mambumbumbu, tumekuwa ni mataira. Nikiongeaga watu wanasema mimi naongea kwa ukali, lakini tunaongea ule uhalisia na ukweli ambao tulioko nao. Mtu unakuta unatoka unatenda unaenda kufanya jambo, katika kwenda kufanya jambo hakuna ushirikiano. Umeenda labda Alex, umeenda umepiga moto pale, umepiga kitu pale, lakini eti mtu anajitokeza eti anapiga simu polisi, anapigia fire, huku ni moto unawaka, moto unawaka. Upumbavu! Ndio maana tunasema akili zetu tumezijaza matope. Tunasingizia mama sijui ameloga ameloga ameloga, ana uwezo gani wa kuloga Watanzania 70,000? Ana uwezo gani? Milioni 70 sijui huko, ana uwezo gani wa kuja kuloga watu wote hapa? Kama sio tunafungwa ubongo. Tunabaki hapa tu watu 233, tunakuja tunakaa tunakuwa kama kikundi sasa yani hapa juu hatufanyi kitu cha maana. Tunakuwa sasa kila siku hapa tunakuja ni kama ni umbea tunafanya. Ni umbea tunakuwa tunafanya sasa, tuseme sasa hapa tukija hapa tunapiga umbea. Ni umbea tunakuja kufanya hapa juu. Au kwenye hizi live tunakuwa tunakuja kufanya umbea, au tunataka tuanze kupewa na sisi tuzo kwamba tuanze kupewa tuzo kwamba sasa hivi bana mfano let's say niseme labda ni Surprise amepata tuzo ya kupandisha live kila siku na kupata vinani nanili kupata comment nyingi, makopakopa mengi, naye akapewe tuzo ya TikTok. Sisi hatupo kwa ajili ya hivyo vitu jamani, tunahitaji ukombozi wa hili taifa, tunahitaji ukombozi wa hii Tanganyika.
Ndicho tunachokitaka sisi, lakini tumekuwa na mioyo migumu. Najua tumelishwa uoga, tumelishwa roho ya uoga. Hii roho ya uoga ndo imetutawala ndani ya mioyo yetu. Roho ya uoga ndio inayotawala ndani ya mioyo yetu. Kwa yani kilichotokea hizi siku kadhaa zilizopita kimejaa ndani ya mioyo yetu, kwamba tunasema mimi na hakika kwamba hicho ndio kilichojaa kwenye mioyo yetu, kwamba kwa sababu kile kitu kilitokea 29 na kuendelea mpaka tarehe 3, hicho ndio kunawaza kwamba tutafanya, ndio kitu ambacho kitakachofanyika, ndio kitakachofanyika kwa wakati huu. Ndio maana watu tunakaa na uoga, tunasema hatuwezi kutoka. Kwani wangapi wakati nikiwa Dar es Salaam, wakati tukiwa tumeenda kule Kawe, si watu walimbona ni magari yalikuja tu watu wakakimbia, kuna risasi ilipigwa hata moja? Na wakati nilivyokuwa nimepata matatizo hapa nikapigwa ile tarehe 9, kuna mtu aliguswa risasi hata moja tarehe 9? Lakini ni uoga tumeutawala, ni uoga tumeutawala. Na kadri tunavyozidi kufanya hivi na kuonyesha kwamba hatuna ile vitendo, ni kwamba tunadhihirisha kwamba huyu mtu aliyoko madarakani aliyojipachika pale ni sahihi. Tunamthibitishia kwamba yeye pale alipo sasa hivi ni sahihi. Sasa wengine nao wanatafutwa. Sasa hii ndio tunaendelea kuwapa fursa kwamba wale watafutwe, kiwakute kama kilichomkuta Nicodemus, kiwakute hivyo, watu ndio mfurahie. Watu ndio mfurahie. Na sioni watu wanapaza sauti. Sioni watu wanapaza sauti. Hakuna anayepaza sauti kwa wakati huu. Sasa hivi simsikii mtu anamwongelea Polepole. Sisikii watu wanamwongelea sijui nani Lissu. Sisikii mtu anamwongelea kina Mdude. Yaani tunakaa kimya. Eti sasa hivi eti mimi na nikipita kwenye page nakuta kabisa ni mtu niliyomfollow, ni mtu niliyomfollow kweli, nimemfollow kabisa kwenye account yangu. Eti anakuja kabisa eti ameposti Happy New Year. Unaposti kabisa Happy New Year. Happy New Year ya nini? Wewe kuna kitu gani ambacho ulichokibahatisha kwenye maisha yako umevuka nacho huu mwaka unaoanza kusema Happy New Year? Hiyo furaha ipi ulioko nayo kwenye huo mwaka ambao uliozaliwa? Huo mwaka unaoanza, huu mwaka unaoanza umeanza na furaha gani ambayo unayo? Unaenda kuposti kabisa eti Happy New Year kwenye peji yako. Ni furaha gani ambayo unaovuka nayo, uliovuka nayo mpaka ushangilie kwamba mwaka mpya? Hauna furaha yoyote. Yaani mimi ningejua kwamba leo kwamba kuna watu wametoka, kuna watu wamefanya jambo, jambo linafanyika. Ukweli upo kwamba hapa sasa hivi tunapambana. Nitasema kweli tunavuka mwaka na ukombozi mpya. Lakini hakuna chochote tunachokifanya zaidi ya kupiga tu zogo. Alafu unakuja unaposti huku eti Happy New Year. Happy New Year na matatizo yote ambayo tuliko nayo. Kuna miili ya watu ambao haijapatikana mpaka sasa hivi. Watu wanauawa, wanaenda wanatolewa macho, wanaenda kutupwa huko. Polisi ni wa kupiga raia. Unapiga raia mtu, unampiga mtu dereva pikipiki, unampiga mpaka kumuua. Hakuna kitu tunachokifanya. Mtu nani bodaboda anapigwa risasi, hakuna tunachokifanya. Sasa hivi yani ile kauli, kwa mfano kama mimi kuna sehemu nilikuwa ninaelekea, nimepanda kwenye gari, mtu anaulizwa nauli, anasema bei yangu mimi siwezi kulipa kiasi hiki. Anaambiwa hapana, hii gari bana ni ya abiria, kwa hiyo unatakiwa ulipe hiki kiasi. Unajua mimi ni nani? Yaani ile kauli unajua mimi ni nani imerudi kwa kasi. Kwa kasi. Imerudi kwa kasi kubwa mno. Na sisi tunakaa hapa tunaanza kupiga zogo. Tuonyeshe vitendo, tufanye vitu kwa vitendo. Tufanye vitu kwa vitendo, tuanze yani tusianze kupiga zogo tu kwenye mtandao hapa jamani. Tufanye vitu kwa vitendo, tujitoe. Jana nilisema kama umeona kabisa moyo wa ujasiri huna, omba, omba. Wengi waliomba jamani, wameomba na wakapewa moyo wa ujasiri, wakafanya mambo. Unakuwa hauna hata kazi. Ni kwa nini ukiwa hauna kazi unamwomba Mungu, unamwomba Mungu, naomba uniwezeshe nipate kazi, niweze kupata kipato. Si unakuwa ni unaomba ili ufanikiwe. Hata kwenye moyo wa ujasiri upate moyo wa ujasiri ni kwamba unatakiwa kumwomba hata Mungu. Ukishindwa nenda hata kwa waganga wa kienyeji upewe moyo wa ujasiri ili uweze kukomboa taifa lako. Tuache kupiga tu zogo jamani. Tuache kupiga tu zogo. Can you imagine One Love amewasha hii live hapa? Haina hata dakika kadhaa. Haina dakika kadhaa, lakini watu tumeshafika watu 240 na kitu. Tumeshafika 240 na kitu. Ni kwa kipi ambacho tulichokifanya? Hakuna tunachokifanya zaidi ya kupiga kelele tu hapa.
Mi naomba niongezee hapo kidogo. Naweza nikaendelea?
Mimi najua kama wakati huu hayati, najua kama wakati huu mtu anatakiwa kuja hapa aseme kwamba bana, kwa hapa sasa hivi kuna jambo linaendelea huku, jamani tuongezane nguvu huku, lakini ni mute. Watu sasa hivi wanakaa ni kusherekea mwaka, eti tunasherekea mwaka. Unasherekea mwaka wa mauaji, eh? Mauaji bado yanaendelea. Unaendelea kusherekea mwaka, ni kwamba yani unasherekea kwamba umefurahia vilivyo, yani yaliyotokea, yanayotokea na yanayoendelea. Ni kwamba tumepokea mauaji yanayokuja, yanayoendelea kufanyika na atakayokuja kwenye huu mwaka. Mimi nitegemea kwamba mwaka huu tunaufungua kwamba hii serikali mbovu, hiki kikundi cha wafiraji, hiki kikundi cha wauaji tunakiondoa, lakini unakuja kupokea eti mwaka unapost kabisa eti happy new year. Happy new year for what? Happy new year for what? Eh? Happy New Year kwa watu kupelekewa mikito. Happy New Year tena mtu ni bora hata ukuta hata unapelekewa mikito, uume wako unavunjwa, wakimaliza wanakuwekea na maudongo huko kwenye makalio. Alafu bado sasa hivi tunashangilia. Jamani, hebu Watanzania tufungue ubongo. Tufungue ubongo. Na ni pia ninazungumza kwamba sio kwamba ni kwamba tumeshindwa, hatujashindwa bado. Nimerudiaga tena na hii kauli nasemaga, hata kina Mwakinyo wanapoenda kupigana hawapewi raundi moja. Hawapewi raundi moja, huwa wanapewa raundi mpaka 12. Wanapopewa zile raundi 12 ni kwamba umeshindwa raundi ya kwanza, unajipanga raundi ya pili. Umeshindwa raundi ya pili, unajipanga raundi ya tatu, kwamba sasa hivi huyu mtu anakuja na mapigano haya, sasa hivi hii raundi ya tatu nikienda na mwatake vipi? Ndivyo tunavyofanya. Sasa kadri tunavyokaa hapa, basi tupeane mbinu kwa wakati huu. Tarehe 9 ilikuwa hivi, tulishindwa kutoka barabarani kwa wingi kwa sababu ilikuwa hivi. Tarehe 19 ilikuwa hivi, tarehe 25 ilikuwa hivi. Sasa tunatakiwa tupeane information, tupeane namna, tupeane mbinu. Sasa tufanye nini ili tuweze kuwa mob kwenye barabara? Sio kwamba tumeshindwa, kushindwa hatujashindwa, ila tunatakiwa tuongeze ujasiri kwenye mioyo yetu, tujue kabisa hapa hili taifa linahitaji ukombozi wa nguvu na wa lazima. Na sasa kadri tunavyoshindwa, kadri unapoona kwamba hii nafasi adui yangu nimeshindwa kumpiga, hii adui yangu nimeshindwa kumpiga, sasa nikirudi raundi hii nimpige vipi? Ndicho tunachotakiwa tukifanye jamani wapendwa, eh? Ndio tunachotakiwa tukifanye kwa wakati huu. Naombeni jamani, tufungue mioyo yetu, tutoe ile roho ya uoga, tujae roho ya ujasiri kwa ajili hakuna muoga ambao ulimuona eti kwamba eti mtu eti ni muoga wa kufanya kazi, ni muoga wa maisha akafanikiwa. Uliwahi kumuona wapi mtu muoga wa maisha anafanikiwa? Unafanikiwa kwa lipi? Kwa lipi unafanikiwa? Yaani hata ukipewa kazi ukaambiwa nipelekee hii, nipelekee kamchanga pale kwenye ile gorofa, unasema naogopa nitaangalia chini nitaanguka. Utakaa ufanikiwe? Huwezi fanikiwa kwa staili hiyo. Tunaomba jamani, tuwe na mioyo ya ujasiri. Tusiwaze kwamba tarehe 29, tarehe 30, tarehe 3 yale mauaji yaliyofanyika kwamba ndo atafanyika kwa wakati huu. Hawathubutu. Sasa hivi makesi yananguruma huku bado yanaendelea, na unavyoona kabisa vitu vinavyopostiwa bado. Na sasa hivi ndo kabisa ndo kura zinapigwa katika marais 10 ambao wanaopigiwa kura kwa udikteta, yeye ndo wa kike peke yake, na bado kura zinaendelea kupigwa. Na hapa kwenye kura sasa tuko watu 250. Nani ambaye anatoka kwenda kupiga kura? Nani anaenda kupiga kura? Hayupo anaenda. Tunakaa tunazungumza tu. Kwenye vitendo hapa tuanze kuhamasishana, kama kwenda kufollow tu account ya Ruge B25 Instagram. Tumebembelezana siku nzima ndo imefikisha 1K. Jamani, tufungue ubongo, tuwe kitu kimoja. Tusiwe tumekuja hapa kama kuwasikilizaji kumaliza tu bando kila siku ni kuweka bando na kumaliza chaji za simu, kumaliza kazi za watu, yani kufanya kazi huwezi kufanya, hamna kazi tunaofanya.
Kumaliza chaji, kwenda kugombana, watu wagombani.
Tumebaki tu tunakaa hapa kwenye mtandao tu, tunakaa kwenye mtandao tu. Tufanye vitu kwa action. Mnaweza mkaendelea jamani, mnaweza mkaendelea. Ila mi naombeni vitu vifanyike tu, yani vifanyike yani kwa vitendo. Tukikosea plan hebu tutumie plan nyingine. Yani tukipanda, yani tukirudi turudi na plan nyingine ambayo ni plan endelevu. Tukirudi hivi yani tunarudi na plan endelevu. Hawa maboya tayari tumeshawapiga kitu kizito. Tushawapiga sasa hivi hawa wameshindwa kulipa hela huko kushusha hizi live.
Wakizinanilia hawezi kuzipiga ile bani sasa hivi, hawawezi. Kama mimi kama ile akaunti yangu si wameifungia tu ni siku 3, tarehe 3 hapa inafunguliwa. Hawawezi, hela wameishiwa. Tumeshawapiga kitu kizito. Kama tumewapiga kitu kizito, basi tuendelee kuwapiga vitu vizito jamani. Hilo ndo ombi langu, ni ombi langu hilo jamani, tuwe tunafanya kwa vitendo. Nashukuru.
Sawa sawa. Hayati ongea.
Asante, mi nataka kuongea sana, sina maana tushaongea. Sisi wote hapa tunaelewa kinachoendelea, lakini mi nataka niwakumbushe kitu kimoja. Kwa mtu mwingine anaweza akaona kama ni kidogo sana, lakini kwangu mi naona kina maana. Kuna hiki kitu ambacho mi nakiwaza na kukifikiria ni kwamba mimi na wewe ambaye tunakaa hapa kila siku kusikiliza na kuondoka, tunatakiwa tukumbuke kwamba kusikiliza na kuondoka kwenda kukaa ndani haisaidii. Au kama tunafikiria mimi nikitoka nitaenda kuuliwa, hiyo pia haisaidii. Kuna hii kitu tukumbuke kwamba sisi hapa tunaongea kila siku, wewe utoke usitoke, tunaenda kuishi maisha mabaya ambayo hayajawahi kutokea katika historia yetu ya hapa Tanzania. Hapa hapa tuna watu hawana amani, hawakai kwenye majumba yao, wapo mitaani, sio mitaani, kwenye mapori, ambaye bado tunajiona si bado tuko huru, tunashindwa kutoka, tunaona tu fulani atatoka, tukajiona tuko salama, hatuko salama. Sasa we kaa ndani, yatakukuta huko huko ndani. Naomba tutoke jamani, muda ndo huu, tunaomba tutumie muda vizuri. Kadi tunavyoendelea kupanga kila siku, kuna wenzetu wanaendelea kupotea na kuna wenzetu tutaishi maisha mabovu mabovu. Jamani, mimi nawaambia kuna maisha mabovu tutaishi. Usitegemee kwamba mimi nikikaa ndani basi ndio hiyo salama yangu, haipo hiyo. Tunawindwa, kila mtu hapa atawindwa. Ni vile tu hao wenzetu walokaribiwa tayari washakaribiwa. Sasa na wewe unafuatia, mimi na wewe. Tunachodai ni haki. Tusijione kama tumeshindwa, bado hatujashindwa. Tunaomba tufanye, tutoke jamani, tutokeni. Mbona hivyo? Kuna nini? Basi kama nani hapa amesema surprise, wewe kama unaona labda una hofu, mwambie Mungu akupe roho ya ujasiri. Kubaki ndani sio kutatua changamoto. We baki ndani au utoke, lakini jua mimi nikibaki ndani nitakamatwa muda wowote, na hatutoishi kama tunavyofikiria kwamba labda hata kama kutakuwa na changamoto ya kimaisha kwamba tutavumilia shida. No, tutaishi kama nini hawa wanyama porini, tunafukuziana. Sidhani kama hilo kama mnalipata akilini kwako. Kila mmoja wetu hapa eka kwamba mimi nitoke nisitoke, nitatafutwa kama tutashindwa kufanya hili jambo. Hebu tujiulize, kila mmoja wetu hapa ana uwezo wa kuanza kutafuta kwamba akimbilie nchi fulani. Nini kinachofanya tusitoke? Tunaogopa, tunaogopa nini? Yaani nini tunachoogopa? Hakuna atakayeuliwa. Jana tulipata chansi nzuri hatujaitumia, na juzi pia tulipata hatujatumia pia, leo pia tunashindwa. Jamani, mi naombeni jamani, tuwe wajasiri, sisi ni washindi, tutoke, tutoke. Ukisikia kuna sehemu ukapata uhakika kwamba kweli sehemu kuna jambo, kaongeze nguvu pale. Tusipoteze muda tu hivi. Tunakaa hapa lakini jua unafuatiliwa wewe hapo, mimi na wewe tunafuatiliwa. Kukaa haitokusaidia wala haitotibu. Akilini mwetu tuweke kwamba tunafuatiliwa. Sasa tuamue, tufanye maamuzi yalokuwa sahihi kwamba kutibu hili tatizo ni mimi kutoka, kwa sababu tukitoka tukafanya jambo letu likafanikiwa, kila mtu basi atarudi, yani anajua mimi hapa naishi kweli, naishi. Tukishindwa tukakaa ndani tukasema sijui fulani atoke, alo, tunaenda kupotea, tunapotea. Bora hata vifaranga vya kuku vitaonekana vimekufa vitano pale. Sisi sio maarufu hivyo, tunatakiwa tulijue. Huenda hadi sasa hivi ni wengi wamepotea, lakini hatujapata taarifa zao kwa sababu sio maarufu. Kwa hiyo mimi nawaombeni jamani, tunaomba, hatujashindwa.
Ndio tunahuzunika tunavyokuwa tunashindwa kutimiza kwa wakati, tunahuzunika, lakini tunahuzunika dakika moja, dakika inayofuata nyanyuka, fanya maamuzi. Hebu jiulize wewe mwenyewe, kwa nini sitoki? Jiulize, kwa nini mimi sitoki? Kwa nini? Hebu jiulize wewe peke yako tu mwenyewe kwamba kwa nini mimi nashindwa kutoka? Kwa nini? Pengine labda utapata ile jawabu ukiwa peke yako. Mimi nawaomba jamani, sisi tushakuwa familia, sisi ni Watanzania, tuna upendo, tunapendana. Hili ni jambo letu, usisubiri fulani wala nani. Wewe hapo anza. Nendeni hata watu wangapi mnaoaminiana, funga barabara pale. Yule naye akiona pale ataenda na yeye mtaa wake mwingine ataanzisha hivyo hivyo. Mimi nawaomba jamani, tusifikirie kwamba kusikiliza hapa na kurudi ndani huko salama, ukiongea hapa basi ndio umemaliza. No, tunaomba tuwe watu jasiri, tusiwe watu wa uoga uoga. Sisi ni vijana. Kijana wanasema sio taifa la kesho. No, taifa lako ndo sasa hivi. Inatosha, tuseme wakati inatosha, inatosha. Kila mtu anataka kuishi maisha ambayo yatakuwa na amani. Wanaoisema sijui kuna amani, amani haipo. Mimi na wewe tunafuatiliwa. Naomba tutoke, fanya maamuzi sasa hivi. Toka kijana, toka, nyanyuka hapo ulipo, sema mimi naenda kukomboa nchi yangu, Mwenyezi Mungu nisaidie, nipe ushindi. Kuwa jasiri, usiwe tu jasiri hapa tunaongea tu hivi ndio ujasiri. No, tuonyeshe kwa vitendo. Ona tunavyochekwa kule nje hivi, nyinyi hamuoni? Haiwatii hasira? Inafika hatua hadi kushika simu yako uingie sehemu unasema siingii. Kwa nini tuwe hivyo? Tunakereka kwenye simu zetu, hata mitaani, yaani kila kona tunakerwa. Kwa nini tukubali? Tusikubali. Sisi tunaweza. Nyanyuka hapo sasa hivi, sema naenda kufanya jambo, Mwenyezi Mungu nisaidie, naenda kutimiza lile ninalotaka kutimiza. Hii ni haki. Si hatufanyi mambo tu labda kwa kuiga, no, kama wanavyofikia wao kwamba tunaiga, tumepewa pesa, sisi hatuna hiyo. Mungu ndo anajua, Mungu shahidi. Twendeni, nyanyuka hapo ulipo, sema naenda kufanya jambo. Sema Mwenyezi Mungu nipe ujasiri, nitoe hapa nilipokaa. Toka, nyanyuka. Wewe ni kijana. Kumbuka unavokaa, kuna wenzetu wanaenda wanahangaika huko, wanakimbia. Hebu tuokoane sisi kwa sisi. Kama wewe unaona hujafikiwa, mwenzako kafikiwa, kesho utafikiwa wewe. Kabla haijakufikia wewe, hebu nyanyuka, fanya maamuzi. Mimi na imani leo tutafanya jambo. Na imani kila mmoja aweke imani kwamba Mwenyezi Mungu leo kuna jambo tutafanya kwa namna yote ile. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu leo tunaenda kufanya jambo. Sisi sio wahalifu, bali tunataka haki. Na Mwenyezi Mungu ni Mungu wa haki. Wewe unavyokimbilia amani, haki unaiweka wapi? Kwa naomba tusiongee sana hapa, kila mmoja anavyokuja, jamani, mimi nanyanyuka, mimi natoka, toka. Usisubiri sijui toka bwana, toka. Kila mtu atoke. Yangu ndo hayo. Mimi nawaomba sana tu, nawaomba. Ukibaki ndani kesho utafatwa wewe. Mimi nimemaliza, asante.
Milionea kashuka. 2643. We 2643 fungua maiki.
643.
Haya, asante, asante kwa kunipokea, asante. Habari zenu? Nasikia mko poa.
Salama.
Ah, nashukuru. Haya, nashukuru, ila si nzuri sana. Maandamano kila siku imekuwa nyimbo kwetu, imekuwa nyimbo kwetu. Bora tutafute njia ingine, kwa sababu sioni.
Moderator, shusha hiyo, naomba niongee. Shusha huyo moderator, shusha.
Tokeni kabisa, mshushe.
Moderator, mnaruhusu matakataka hayo?
Yes, unaweza ukaendelea bro Deo. Deo unaweza ukaendelea.
Yes, nataka naongea. Mnaruhusu matakataka kama hayo? Sisi wengine haturuhusiwi hata kuingia nchini, tutakuja kutekwa airport, alafu mnaruhusu jitu linaongea pumbavu kabisa. Mi nachotaka niseme kitu kimoja, Gen Z mlioko hapa, Gen Z ulioko hapa, wewe kama ni dereva bodaboda, Gen Z una bodaboda yako, umelijua ili jitu la CCM linakwambia nipeleke sijui Kinondoni, na wewe uko hapo Kinondoni, usilipeleke Kinondoni, lipandishe kwenye pikipiki, kalishushe Chanika huko. Ukishalishusha Chanika liache, ondoka. Na ukishiwa mafuta njoo hapa kwa One Love, sema jamani, nimefika Chanika, nimelishusha jitu la CCM huko Chanika, nimeishiwa mafuta, tutakuchangia mafuta ya kufika Kinondoni. Ukiliona litoto la CCM, litoto la CCM limekaa nje, libebe. Kama huko Kinondoni, huko Mwananyamala, libebe kalishushe kule Mbagala, ili familia yake waanze kulitafuta. Usimuue, usifanye chochote, kalishushe Mbagala huko pup, litoto la CCM lishushe Mbagala huko pwa, afu wewe ondoka na bodaboda yako. Ukiona mafuta yako yanakaribia kuisha, njoo hapa kwa One Love, omba mafuta, tutakuchangia. One Love anakapa masaa 24. Kwanza One Love, nitumie namba yako nikuwekee bando. Unachangia sana kukama, kila nikiingia na kuona huko online, kila nikichangia na kuona huko online. Njoo kule, ukishusha live njoo kule, nitumie namba yako nikutumie bando. Wewe kama huko sijui Kimara, limekuja jitu la CCM, unaliona ili jitu la CCM linakoma nipeleke Ubungo, kalishushe huko Kibaha mwisho kabisa, lishushe pwap, afu unaliacha huko, afu unarudi. Ukishoa mafuta njoo kwa One Love, sema mimi bwana nimeenda kulishusha jitu la CCM huko. Yaani sasa hivi ni unyama unyama. Yaani wewe ukiliona jitu la CCM, yani hili jitu la CCM limekuambia oh, wewe ni boda boda kanishusha sijui kwa Kakobe, alafu wewe una nafasi ya kuenda kalishusha hata huko nani Tegeta, lishusha, alafu ikiwezekana lipitishe kwenye yale manani yale magari malori, lipitishe huko, unalitisha kama unataka kulibwaga huko. Yaani wewe huko Mbagala limekuja jitu bana, nipeleke sijui pale kwa Mtongani, usilipeleke kwa Mtongani, walipitisha ndio kuliacha Chamazi huko mwishoni, lishushe huko, liache huko Mwenge. Limekuja jitu la CCM, unaliona kabisa ile jitu la CCM, kalishushe Mabwepande huko. Ukikosa na mafuta njoo kwa One Love hapa, sema jamani, mimi Gen Z nimelishusha jitu huko, nimeshoa mafuta, tutakuchangia. Mimbu haya sasa hivi twende jino kwa jino. Yaani wewe ikiwezekana ukiwa Mwenge umelipata jitu la CCM linaenda sijui Ubungo, usilishushe Ubungo, kaliache huko nani Gongo la Mboto. Yaani yahangaike tu, yahangaike mambo haya. Kwa hiyo usimpandishe mtu hapa anakuja anakwambia najia nyoko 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 ya nini? Haya majitu ya CCM haya tuyapeleke peleke. Yaani ukiwezekana ukiwa na gari ukiligundua jitu la CCM, kwanza traffic case ya Tanzania haikupeleki mahakamani. Ligonge. Tena usiligonge kwa ligonge, liue kabisa, liue. Wewe una pikipiki yako umeliona ili ni mwenyekiti la CCM sijui li mjumbe, ligonge na gari. Tutakwenda kwenye traffic case, tutatoa mawakili. Tuna wakili wetu hapa anaitwa Peter Kibatala, Peter sijui Madeleka, tutakuweka hapa. Huwezi kufungwa kwa sababu wana masheria kipumbavu. Ligonge jitu la CCM life. Tunakwenda kwenye traffic case. Traffic case ya Tanzania haikuui, haikufungi. Traffic case. Yaani wewe ukishaliona lile litoto la ili sijui litoto la mwenyekiti wa CCM, yaani ukiwezekana kama ni dogo dogo libebe kalitupe hata kule huko Ununio, liache huko lihangaike kurudi nyumbani. Haya ndo maandamano.
Maandamano yasiyokuwa na kikomo. Sisi wengine tumeshaambiwa eti ukirudi tunakuja kukuteka. Pumbavu zao kabisa. Haturudi. Ila anasema Gen Z, ukiwa na pikipiki ukishaligundua lili toto la CCM, hata usilifanye lolote, liambie ba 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 ba, panda pikipiki nikupeleke nyumbani, unalichukua unaenda kulitupa kama liko Mwananyamala, kalipeleka hata yani wewe ikiwezekana hata Bagamoyo kama mafuta yanakuruhusu. Ukifika mafuta yako yakiwa machache, ingia kwa One Love, mwambie jamani, mimi ni Gen Z, nimelipeleka litoto la CCM huku Bagamoyo, nimeliacha, sina mafuta, tutakuchangia. Unatoka Bagamoyo unarudi Dar es Salaam, tutakuchangia. Wewe ukilimwona lijitu la CCM sijui linakuambia bana, mimi sijui nataka niende sijui wapi, tutakuchangia mafuta ya kukurudisha kwenye kijiwe chako na 10,000 kama umechukua pikipiki yako ya mkopo, sisi tutachangia. Yaani wewe ukiliona jitu la CCM ligonge, yaani ligonge, yaani pikipiki ligonge liue.
Tatizo Brodeo, tatizo la kuja hapa, wengine watatumia kama hiyo ni fursa.
Na
Yaani ukishasema hivyo wanakuja huko wanakuambia bana, nimefanya hivi, kumbe ni uongo.
tunataka video, tunataka video, waweke video. Service tumeshaenda kwenye mambo yetu. Na huyo mtu akifanya hivyo ni mpumbavu, atakuwa mpumbavu. Yaani akifanya hivyo tunataka video. Kabla hujalishusha hilo jitu la CCM au umeligonga, tunaomba video tutumie hapa tuone kwenye peji yako. Yaani hatutatoa hela hivyo, hatutakuchangia mafuta kwa staili hiyo. Tunataka mafuta tukuchangie, utuonyeshe na hilo jitu ulilolitupa. Yaani kwanza wakati unalibeba hilo jitu la CCM kama linaenda Kinondoni, wewe umeenda kulipeleka Chanika huko.
Tukuchangie utuonyeshe na hilo jitu ulilolitupa.
Wakati unaondoka nalo huko unajirekodi, jamani nalipeleka jitu la CCM, kwa sababu kwanza haliwezi kuruka, likiruka si litakufa. Jamani, Gen Z nalipeleka ile jitu, nikikoma mafuta mimi. Oh, sasa pale sisi ndo tutachanga mafuta sasa, tutakutumia mafuta kwenye mtigo pesa yako, kwenye nini yako tunakuchangia. Kalitupe lijitu la CCM. Ikiwezekana, kama hata ukiwezekana pikipiki yako na mafuta lipeleke hata huko Mafia huko. Yaani pikipiki yako kama ina nguvu kalitupe hata Mtwara. Yaani wewe fika kule, yaani lipate tabu tu ya kurudi Dar es Salaam, litupe. Hicho cha kwanza nilikuwa nasema. One Love, ukitoka hapo nitumie namba yako ya kupokea kwenye namba yangu ya WhatsApp, hela yako ya bando. Wewe unajua tunawasiliana na wewe kila siku. Kingine, tuwekeni maandamano. Hata kama tusipofanya maandamano leo, naomba tufanye challenge. Gen Z wote twendeni tukanunue t-shirt pale Lumumba, t-shirt za Chama cha Mapinduzi. Alafu kila mtu aweke max. Kama mnaogopa, muwe mnazipigia deki, mnajirekodi, mnatuma kwenye Instagram ya Ruge B 2025. Zipigieni deki, pigeni deki kuonyesha kwamba nyinyi hamkubaliani na Chama cha Mapinduzi. Nyinyi hamkubaliani na Chama cha Mapinduzi. Nunueni t-shirt sasa hivi hawazitoi bure, wanaziuza. Nunueni. Yaani wewe hata usipoandamana leo, yaani mimi nasema hata usipoandamana leo, nendeni pale Lumumba kesho, nunueni manguo ya t-shirt yale. Unalinunua, unaanza kulipigia deki, kuna jirekodi. Jifiche, sijui nifanye nini, jifiche sura yako. Jifiche sura yako, unalipigia deki huku unajirekodi. Nunua nani picha ya Samia Suluhu Hassan, unalichoma moto, kumejificha picha, unasema hatukutaki. Hayo ni maandamano, umeelewa? Ila mimi nasema Gen Z, kama una pikipiki, ukishagundua ile jitu la CCM linakwambia oh, nipeleke hapo sijui kwa manyanya, kama huko Kinondoni, lipandishe, wala usiliombe hela. Shingapi? Si linajua buku, wewe kalishushe Chanika mwishoni kule, Chanika mwisho lishusha sasa aliwezi kuruka, aliwezi kufanyaje? Wewe pita katikati ya mabodaboda, lishusha kule, afu unaambia nimekushusha kwa sababu ni CCM, naondoka. Lipate tabu. Lilikuwa lina buku ndo litajua jinsi ya kurudi huko linakoenda. Limbwa hili. Alafu wewe sasa tulekodie, tutakuchangia mafuta ya kukurudisha Kinondoni. Mungu awabariki sana. Happy New Year Gen Z, nawapenda sana. Mimi kwangu ni usiku na lala. Asanteni sana, I love you so much.
Okay. Agent au Gambe, Gambe karibu.
Asante. Mimi ningependa kusema kwamba mimi nahisi kama kunafanyika sana, na kuna michezo mingi inayofanyika mpaka sasa hivi, maana kila siku na jana nilikuwa kwenye live nimepanda, nimeshangaa nimeshushwa ghafla, kwamba request sijapandishwa. Baadaye wakati anapanda Sama pale, kuna jamaa mmoja fulani nini wanamuita Anko Kaka mapema mwanzoni alikuwa anasema alikuwa anaelekea Kinyerezi, akasema atatupa update akifika maeneo ya Kimara pale. Unaona? Sasa amefika yale maeneo anataka kuongea kinachoendelea pale, nashangaa sana, anamwambia bwana usipigie kelele, si kaa huko huko unataka kuharibu watu na nini. Sasa mimi chini pale kwenye comment nikamwandikia brother, nikamwambiaje, brother unazingua. Unaona, mwacha aongee. Unaona anavyoongea bwana, kinachoendelea hapo, watu ambao hawajatoka, wengine wapo labda, wengine wapo barabarani, maeneo tofauti tofauti, wanajua wanafika vipi pale. Unaona, alichonijibu aliniambia, oh, wewe ule niandikia hapa ninazingua na kupiga block, mimi ndo moderator. Nikasema sasa wewe upo nje ya nchi, mimi nipo barabarani naenda kuandamana, alafu unanipiga una ni block mimi, manake wewe ndo unakuja kuandamana au anaandamana nani? Nilimfuata hadi Malkizi kwenye account yake, nilimfuata hadi anani block. Sasa kama anani
Nani Dior, mi ndo nimekuzimia mic hapo. Inawezekana kweli labda ulikosewa au kuna namna vitu havikwenda sawa, lakini sasa hivi tusianze kutafuta kulaumiana asubuhi mapema sana. Saa hizi ndo kwanza saa 6. Kwa hiyo tuangalie what's the way forward, let's focus. Yani achana na hayo mambo ya jana, tutakuja kuyaongelea labda kesho au usiku huko, utapanda hapo utasema, lakini kwa sasa hivi relax kidogo, yani tulia kwanza, yani hayo mambo mengine achana nayo kwanza. Yani haya mambo huwa yanatokea sana kwenye live afu so issue yani.
Be,
Kwa hiyo we kausha, kama una chochote cha kusema kuhusu leo, let's focus yani. Dior, fungua mic yako, nilikufungia mimi mwenyewe yani.
nime
Mimi nasema cha kusema hapo kumalizia tu ni kwamba tutoke, muda bado upo, muda upo, yani mpaka sasa hivi sio wengine tupo barabarani huku, kwamba kama kuna watu bado wapo nyumbani wao watoke, watu watoke tu, kwa sababu bado tuna muda mwingi, tuna vitu vingi vya kufanya. Tutoke tu, ndio hicho.
Na hapo kwa kujalizia kuhusu Dior, Dio Gambe, hizi habari za kwamba niko barabarani ndo naelekea zishakuwa nyingi, hata alichokujibu kaka Sama, kwa sababu tumeshakizoea hicho. So what, kilichotokea ni nini? Eh, sawa, aliambiwa vile jana, atakuja hapa mwenyewe, atakuja atasema, lakini kuna action gani ambayo tumeipata mpaka muda huu? Hakuna. Na watu wengi walikuwa barabarani jana.
Balki, nani Balkis, Balkis, sisi tumekubaliana kitu kimoja. Mtu unayekuja kuleta taarifa kwamba kuna taarifa Mwananyamala, kuna taarifa Kinyerezi, kuna taarifa Bunjubi, kuna taarifa wapi, njoo na video, piga video, tuone video kwamba huko kuna kitu fulani. So unakuja hapa tunasikia upepo wa pikipiki.
Ya, tena yani unaelekeza kule eneo la tukio.
Ehe, alafu tena unakuja huku na video yako sijui huko kwenye pikipiki, tunasikia upepo wa pikipiki tu, hatuelewi kitu yoyote. Hizo taarifa za hivyo jamani, bado tunaendelea kurudishana. Au mfano tunaweza kusema kwamba anyway, huyu mtu yuko kwenye pikipiki anatuambia twendeni sehemu fulani, na unapoenda kwenye ile sehemu unaenda kukuta tayari wameshaweka nini? Wameshaweka target. Kwa hiyo ina maana mtu mnaenda kwenye ile eneo, unajikuta tayari umeingia kwenye mikono ya hatia. So ndio maana tunahitaji mtu unapokuja kufanya kusema kwamba tunakuhitaji, njooni sogeeni huku.
Oxygen tunaweka sawa tu, tunamweka sawa huyu Dio Gambe.
Eh, ndio.
Kwa hiyo tunapoambizana kwamba njooni huku, tukiona video tunakuwa tunamotisha kwamba tukienda pale ni sehemu ambayo ina usalama na kitu kinafanyika kweli, sio tunasikia tu upepo. Tukiwa tunasikia upepo wa pikipiki tunakuwa na zile doubt. Hivyo ndio maana hata Nkosama jana akasema tusinanilii hiyo. Asante.
Tuna we Roblox ni tunasema hivyo video wakionyesha waonyeshe kule eneo la tukio, sio wanajionyesha wao, wanaonyesha eneo la tukio tu basi. Sasa kila anayekuja ndo niko barabarani hapa, halafu tunakaa mpaka asubuhi na hatusikii chochote na hatuoni matokeo yoyote. Kwa hiyo asisikitike, hatujakosea au hatujashindwa, tutaendelea kupambana. Yaani watuchukulie hivyo hivyo kwamba tunaongea tunaongea, lakini ipo siku tutafanya kweli. So ndo hivyo. Haya, karibu mtu mwingine hapo. Nani? Kiss Hat, Kiss Hat.
Kisat, kabla hajaongea Double Kiss, na kitu kimoja hapa cha kukiweka sawa na ni very serious yani. Yaani ninachotaka kusema ni kwamba ukiwa kwenye hizi harakati au ukiwa unafanya hizi harakati uwe tayari umeshajiandaa.
Ngojea kwanza Aluta, kabla huyu Black African Talent.
Yaani
Sikiliza, hata wewe unaweza kutoka, au sio? Kwa sababu wao unawatetea mbwa weye wako kwenye vitu wanakula raha na viyoyozi, wewe unateseka na kuchambia karatasi, maji huna, mshenzi na kulima block kafie mbele. Hasbi Allah. Endelea Aluta.
Wewe unayewaambia wenzako mpombezi wewe, he, usituletee taharuki hapa. Double Kiss, mi nilikuwa nataka kuongelea kitu kimoja ambacho nisipokiongelea hapa alafu kitu kikaja kutokea nitakuwa kwenye yani nitajilaumu sana kwa nini sijasema. Na kitu chenyewe ninachotaka kusema ni kwamba ukiwa kwenye hizi harakati ukijijua kwamba wewe ni mwanaharakati, unapanda juu kwenye live unapiga nondo, I say jua kujilinda. Kwa nini nasema hivyo Double Kiss? Inatokea muda mwingine kuna mtu anaweza akawa labda ameona ngoja niwakumbuke nyumbani, niwape teni teni, niwape 20,000 20, 15,000 kwa ajili ya maisha yao labda na kitu chochote. Alafu unakuta yani live mtu anataja namba live, yani namba yako ya simu unaitaja live, alafu wewe ni mwanaharakati, sema wewe Double Kiss unapanda hapa juu, tunakujua Double Kiss unapigaga nondo, alafu upo kwenye live ya platform ile ile unataja namba yako ya simu na jina itakayotokea wakati unatumiwa pesa. I say hizi harakati hizi zinahitaji watu ambao hawana njaa. Yaani wewe kama unajijua wewe ni njaa, bora utulie au uwe chini comment section uwe unasikiliza hizi habari za kutajiana namba huku live. Jamani, mimi kila siku nasema watu jueni kujilinda, jueni kujilinda, jua kujilinda. Yaani wewe kama unaona hauko tayari bado kuwa kwenye hizi harakati, tulia, usituletee taharuki, kwa sababu unavyotaja namba yako pale, kuna muda, kuna saa utakuja utachukuliwa, afu tutaanza kusema free Balkizi, free one love, kwa sababu tu ya shilingi 10,000. Yani 10,000 inakutoa thamani yako, 10,000 inakuharibia thamani yako, inakuharibia maisha yako. Unakuja unachukuliwa na watu, afu tutasema free. Sisi tutasema free Polepole. Free ilikuwa wiki 2, mwezi. Baada ya hapo hamna kilichotokea, hamna kilichotokea, watu wamenyamaza kimya. Tutakuongelea siku 2, tutakuongelea siku 3, tutakuongelea mwezi, tutakuongelea miezi 2. Baada ya hapo ni wewe na familia yako. Kama hujui kujilinda, unajiona una njaa ya shilingi 10,000, kaa chini comment section, tulia, usipande juu kupiga nondo. Kama wewe unajijua sio mzalendo kwenye maisha yako, sio mzalendo kwenye familia yako, kaa chini comment section panakufaa sana, tulia, ili live zikipanda kwa ajili ya hizo 10,000 10, kwa ajili ya hizo 5,000 5, upande utaje namba yako. Mimi nasema haya sio kwa sababu nimechukia mtu yoyote kupewa pesa, lakini wamepewa watu pesa ambao yani unataja namba yako na uko hapa juu, yani unapiga nondo, unaisema serikali, unamsema Samia mbaya, unamsema nani mbaya, alafu unapanda live nyingine platform ile ile unataja namba yako ya simu.
Kesho uje hapo tuletee taharuki free fulani. Mpostieni Sativa ya posti, mtumieni Nuruvazi ya posti, mtumieni sijui nani ya posti. Sisi tutahangaika siku mbili tatu, hatukujui, hamna mtu anayekujua kwenye hii platform, hakuna anayekujua. Ukichukuliwa tutakupigia kelele siku mbili siku tatu, mwisho wa siku familia yako ndo itaendelea kuhangaika. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, kama unajiona bado hujatulia, bado akili yako haijatulia kwenye hizi harakati, bora ukae chini comment section huwa unasikilizia habari za kuleta tamaa ya shilingi 10,000, 20,000, 30,000. Tulieni ndugu zangu, hizo hela zipo tu, tukishakomboa nchi mtazipata. Na kama wao unaona bado hivi kweli, kijana wa Kitanzania, kama bado shilingi 10,000 inakushinda, lakini leo upo nyumbani kwako umelala, upo nyumbani kwako unapika pilau, unapika tena, hata hilo pilau inawezekana hakuna. Kama una shida ya shilingi 10,000, hilo pilau pia hakuna. Utapika ubwabwa na maharage, utaenda kula kwa jirani, au soda utaletewa na jirani. Basi toka, pambania nchi yako. Kama kweli unaona wewe kweli maisha yako ni magumu, maisha yako wewe huyaelewi kama kijana, toka leo. Kwa nini usikae chini ukapambana ukafocus na kitu kimoja? Unaenda kukaa pale, yani unataja namba yako live, na sio live tu, kwenye live ya platform ile ile ambayo watu kila siku unapanda unagonga nondo, unagonga nondo alafu hapo hapo unaenda unatuma namba yako. Namba yangu 0750 30 40, jina Mwajuma. Hello, you are a fool. Yani you are a fool. I'm sorry to say but you are a fool. Sisi tutakupigania siku mbili, siku ya tatu ni ya mama yako na baba yako na ya dada yako. Msituletee taharuki ndugu zangu, acheni tamaa. Kama kweli maisha ya kijana ya Mtanzania yamekuwa magumu, toka leo ukapambane kwa ajili ya maisha yako. Usikae mtandaoni ukaanza kutaja namba yako ya simu. Jiulize, kwa nini mimi hii akaunti ninayotumia ni feki? Kwa nini usingeweka jina lako kama kweli unajiamini? Kwa nini usiweke jina lako? Weka jina lako pale, ili kama mtu naeka na namba kabisa pale bio, weka namba yako ya simu ili tuwe tunaiona, tukitaka kukuchangia tunakuchangia. Lakini usiniwekee mimi akaunti fake ya TikTok, kila kitu fake TikTok, alafu unapanda live unampa, yani unampa adui nafasi nzuri kabisa yani ya kukujua vizuri yani, afu mwisho wa siku mtuletee taharuki. Maisha ya Mtanzania, maisha ya kijana wa Kitanzania ni magumu tunajua, lakini kaza. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume, kaza, yani kaza. Hizi 10,000 10, 20,000 zitakupoteza uhai wako. Mimi nasema hapa, sijachukia mtu yoyote kupewa hela, sijachukia mtu yoyote kutoa hela kwa mtu yoyote, lakini mimi nawalinda hawa wanaopanda hapa juu kwa ajili ya kutoa nondo. Wewe wale wa chini wa comment section, hamna mtu anayewajua, hakuna anayemjua. Wewe kuna ushahidi wako, kuna sauti zako, kuna voice zako, afu unaenda unataja namba ya simu free kabisa, unampa adui airtime. Alo, tujilinde ndugu zangu. Kama kweli maisha yako ni magumu na unaona kabisa una shida na hizo 10,000 10, 20,000, toka leo kaipambanie nchi yako, usilale nyumbani, usilale nyumbani. Toka leo kapambanie nchi yako, fanya kwa ajili ya nchi yako, ili kesho na kesho kutwa upate uongozi ambao utakusaidia wewe kupata hizo 10,000 na 20,000. Tusileteane taharuki mtandaoni. Ni hayo tu, Balkizi, niko hapa juu.
Ulichokiongea ni kweli, kwa sababu halafu wale so watu wenye majina, unaona eh, hatuwezi hata kujua kama bado wapo mpaka sasa hivi uraiani, unaona. Na we, ni kweli tu ile kama leo una uhakika hujapata kula, eka namba yako, zinamwagika namba tena. Mtu anakuwa nyingine zina, anachukua anawahi namba, hajaona jina, jina nani, unaandika tena mara kumi kumi, Amina Juma. Hey. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atusalim salama, lakini na wale hatuwajui, sijui hata kama wapo huko uraiani kwao, hata sijui kwa kweli. Mungu atulinde na atuhifadhi. Tuko katika wakati mgumu sana, lazima tuwe makini. Unapoambiwa utoe namba zako za simu ili upewe pesa kwenye live, tena live ya wanaharakati, jamani, hemu stahamili, stahamili. Mimi nakazia tu aliposema Luta, stahamili. Ni kweli una shida, na ndio maana uko katika hiyo live, katika hizi live zetu hapa, kwa sababu hapa sote ni tu, kinachotufanya sisi tutake kuikomboa nchi yetu ni nini? Ni dhiki na madhila ya nchi yetu, ya viongozi waliotufikisha hapa. Lakini usiweke namba yako, stahamili.
Yaani andika sa mimi nina shida lakini siwezi kuuza uhai wangu kwa sababu 10,000 20,000, jamani, hapana. Na kile kitendo lakini hata nafikiri kuna mtu aliandika pale akaambiwa hichi kitendo usikifanye tena, akaambiwa huyo host usikifanye hichi, ni kwamba ni hatari, unahatarisha maisha yako. Alijibu hakujibu vizuri, hakujibu vizuri, lakini na akapata wale watu ambao akili zao tayari zipo katika sijui katika nini niseme, lakini maana sitaki kuja kudharau mtu, lakini ni kitendo kibaya sana. Tusifanye hivyo ndugu zangu, tuhakikishe tuna balance njaa zetu. Asanteni. CNN, washa maiki yako kabla ya six nini Kishat.
Yani iko hivi, unajua hawa wanaharakati waliokuwepo nje na sisi wanaharakati ambao tuliokuwepo Tanzania hapa ni kuna vitu viwili tofauti. Unajua haya maisha tuliokuwa nayo sisi huku kweli ni bad life, lakini tusijilegeze sana, manake ile mpaka imefika kipindi nagawana na maskini wenzangu, nawatumia maskini wenzangu, sijui kuna ule mchochezi sijui nani, si ndo anawatumia zile pesa, sijui ndo kwamba yeye ndo anazituma hivi. Namba zinatumwaje live kama vile in short kwamba watu hawajulikani na watu wanapandaga wanaongea hivi kwamba mtu kwamba hata asipoonekana atamjua nani na atafahamu nani kitu kama hiko. Kwa hiyo muda mwingine ule Nurvazi ni binadamu. Kaka Sama hapa muda mwingine anaongeaga vitu vizuri tu, anasema tusitumiane pesa, tusitumiane namba humu, tuheshimu maamuzi ambapo mtu unamwona huyu mwana mwenzetu, kwa sababu hivi tunapoteza nguvu kazi ambayo hao hao tunaokutana humu humu mitandaoni pia imekuwa ni nguvu kazi, kwa sababu mara nyingi sana yani serikali mpaka sasa hivi inajaji na watu wa mtandaoni, hawajaji sana na watu waliokuwepo nini, waliokuwepo barabarani, kwa sababu washajua barabarani kama vile kama wamepoa fulani. Kwa hiyo ngoja tudili na watu wa mtandaoni. Kwa hiyo tuna yani, kwa kifupi kwamba tuliokuwepo mtandaoni humo ni kuna shida sana. Kama imeshabadilisha jina hii mara ya nne, nilijiita jina gani, nikajiita jina gani, nikatoka kwenye matobotobo, sio nikaja nikajiita jina si nini. Kwa hiyo yani daily kwamba unabadilisha kwa sababu gani? Kwa ajili ya uangalizi wa usalama wako wewe mwenyewe jinsi ulivyo, kwa sababu sio kila mmoja atakuwa anajionyesha sura kama ndugu zetu wengine ambao wanajionyesha, sijui kuna nani John Chua, sijui kuna huyu nani kina Trump, wao wote bado wanaishi katika maisha nini ya kujificha ficha. Kwa hiyo sisi ambapo kidogo bado tunaishi ambapo katika maisha yale ya kawaida ambapo tupo hivi hatuwezi kujilegeza kama vile sasa. Ile Nurvazi nahisi kama mara ya pili, mimi nakumbuka mara ya kwanza kashae kufanya kama hivyo, ile mara ya pili naona kama naiona tena inakuwa inaendelea. Sasa hawa ndugu zetu, je, siku nyingine wanakuwepo tena bado wapo, au ni wale watu wa UVCCM ndo wanakujaga tu upande wanatumiwa zile pesa, ambapo sio wale wanaharakati wenzetu? Kwa sababu kama ni mwanaharakati mwenzetu huwezi kuwa salama kwa design kama hiyo, huwezi kukubali kutuma namba.
Pia CNN, CNN. Unasikia CNN? Yani shida sio kutuma. Hivi unaona kwa mfano hapa tuko mimi Aluta Contino yuko Sergeant, I mean agent yuko Surprise yuko Antibella yuko Balkizi yuko CNN. Unakuta labda Antibella anapigaga nondo lakini sio sana, yani hajulikani sana lakini anapigaga nondo. Kuna muda nondo zinarekodiwa, si ndio? Afu hapo hapo unamkuta Antibella yuko kwa Nuruvazi kataja namba ya simu na jina linalotokea. Eh, nimeipata. Eh, asante kaka jamani, asante. Alafu kwenye live ya One Love yuko juu anapiga nondo. Yaani hicho ndo ninachoki, yani hapo hiyo point hiyo ndo niloing'ang'ania mimi. Achana na watu wa comment section, acha wao wapande, acha watumiwe hela, hamna ushahidi wowote kwamba huyu anaongeaga kuhusu serikali, hamna ushahidi. Yeye anakuwepo kwenye live, hata akikamatwa kesho akipelekwa mahakamani atasema mimi nilikuwa na scroll nikakuta watu wanataja namba na mimi nikataja nikapewa 10,000, sijui umenielewa. Lakini wao unapanda juu unapiga nondo CNN unapiga nondo, alafu ukienda kule unataja namba yako ya simu, wakikukamata mwanangu, wewe ushahidi upo, yaani sauti yako ipo hapa, alafu umeenda kule umetaja namba yako free kabisa, umempa adui airtime. Hebu niambie CNN, acha hao comment section wakataje namba. Wewe kaza, kama umeamua kuwa mzalendo kaza. 10,000 20,000 haikupeleki popote, kaza. Oh.
Hiyo ipo. Sasa hapo ndo maana nimechukua na wazo kwamba muda mwingine, kwa sababu kaka Sama anapandaga sana hapa, tumwambie ndugu yetu aache kile kitu ambacho anachokifanya, aache kuwatumia kwa design, aache kufanya ile harakati ya design ile.
Tunapoteza nguvu kazi ambayo tunajua pia ni kampani zetu ambazo tunaishi nazo, kwa sababu inakuwa sio yaani kama tu wale ambapo tunawajua kama hivyo wanaenda kuchukuliwa tunawajua. Je, wale tusiowajua, je, wanachukuliwa kwa design gani ambapo tunajua kwamba mtu kapotea, mtu siku kadhaa haonekani, kwa sababu tunawajua ndo kama hivyo tunajua Malcolm kaekwa kapewa sumu, nani sio anatafutwa, nani sio hapo, sio Nicodemus sio kapotezwa. Haya, leo sio tunaingia katika akaunti ya Ruge, naona kama akaunti ya Ruge sio imefungwa, haijulikani.
Sasa hao CNN, sasa hao kina nani, kina Deo si ndo nini, kina Niko si ndo mastaa tuseme kwa katika harakati za Gen Z.
Au tunawajua ya
Sasa hao waloweka zile namba zao wapo huko mitaani kwao, hiyo ndo cha kujiuliza.
ndo watu wajui,
Lazima tumwambie kaka Sama, labda akiambiwa na kaka Sama atafahamu, lakini aliambiwa pale pale Nurvazi, hichi unachokifanya kipo sawa, hakujibu.
ndo watu wajui. Yule ndo anamuweza.
Yani sitaki kusema alijibu nini, nimesahau, lakini hakuwa ametoa ile jibu ambalo litamfanya mtu ah, okay kweli, oh, nimesahau, oh, sorry sorry. Ah, hapana.
Nchi kwanza, kwa nini unasema kwamba humtaki Kaka Sama?
Ha,
Amefanya nini?
Nchi kwanza anasemaje? Yuko wapi kwanza?
Kaka Sama tunaye na tunatamba naye.
Comment hapo chini.
Wewe ndo unatakiwa uondoke katika hizi live zetu kama humtaki kaka Sama,
Sikilizeni, sikilizeni jamani, nipeni na mimi muda.
Ni sio Sama tu, hata Nuruvazi tuko naye na tunatamba naye, Dayoni tuko naye na tunatamba naye, Sama tuko naye tunatamba naye.
usifanye hivyo bwana. Eh, hayo ni makosa ya kibinadamu, pengine alisahau.
Haya ni makosa ya
Msilete fitna
Sikilizeni
kibinadamu.
we nchi kwanza, hatutaki hizi
mimi nipeni muda jamani.
Kwa yani tunavyoongea hapa msione kama eti tumewakataa, yani tumewakataa tunawasema yani
fitna. Tunaweka sawa kuhusu tatizo la ndugu zetu kuja
tunaika sawa.
Iko hivi jamani, hatumuongelee mtu kiubaya, ila tumemwongelea Blaza Sama na Blaza Nurvazi, wote ni familia.
kupotea. Nchi kwanza,
Yaani tunachokitaka, kwa mfano, hata mkubwa anateleza.
familia kabisa. Wasifanye vile, si vizuri kwa ndugu
Ehe,
Okay,
zetu.
CNN. Yaani kwamba iko hivi. Kilichozungumziwa hapa ni kuhusu Nurvazi siku ile ambapo alikuwa anatoa ni ilikuwa ni pongezi sijui ya Krismasi, si ndio? Ile wakati anatoa shilingi 10,000 10,000 live. Hatujasemea hilo.
Baya ya.
Hatujasemea kwamba Nurvazi ni mbaya, hapana. Na Nurvazi hakupanda pale ili kusema kwamba pale waende watu ambao unajitambua kama wewe unajitambua unakaa hapa juu alafu unaenda kule, ilikuwa ndo hilo. So haya mengine sijui ya kusema sijui hawa wabaya, hapana, tusiyaendekeze, au kusema sijui Kaka Sama ni mbaya, tusiendekeze.
Huyu Masolwa kapanda sasa hivi, surprise, huyu Masolwa kapanda sasa hivi afu kaeka kikombe jamani, kweli haki hiyo.
Hayo ndio ilikuwa mwisho.
Hebu nipeni muda niongee.
Tunamshusha akiwa mwenzetu ataomba tena request.
Nishamshusha, oh, kumbe bado yupo. Double Kiss, naomba muda.
Unamshusha au nimshushe?
Ngoja namshusha tayari, namshusha. Nishaona nishamshusha.
Haya,
Sikilizeni jamani, nipeni muda na mimi kidogo tu nasikika. Nasikika Double Kiss.
unasikika yeah.
Sikilizeni jamani. Masuala ya kwenda kunanilii kwamba kwenda kuchukua pesa sio kwamba Nurvazi yani kwamba alitaka watu waende, hapana. Ni mtu kujitolea tu kwamba nataka nitoe pesa kwa ajili ya wenzangu. Tatizo kipo kitu kimoja. Tanzania, Tanganyika tunapenda mseleleko. Alafu 90% waliokuwa wakiomba wakichukua zile pesa pale ni wanaume. Nyinyi wanaume mna shida gani?
Ele, toka huko.
Nyinyi wanaume mna shida gani? Sawa, tukatai Nurvazi anatoa pesa, lakini all in all
Mama Mayele unatukera eh?
pia tamaa tuache. Tamaa tuache, kama anavyosema Aluta, tamaa tuache. Wewe unajua sasa ni mwanaharakati, unakuja hapa unapiga nondo, alafu unafika kule unaenda kutoa namba yako ya siri. Alafu mjue kama hizi video zinarekodiwa, hizi live zinarekodiwa guys. Unaenda kutana na namba inapita pale. Sina kamata tu na screenshot na naichukua. Ifike mahali tujitambue, hata kama mtu anatoa ni sadaka. Watu mbona wengi wanatoa sadaka? Lakini all in all inatakiwa mtu ujitambue. 10,000 haikupeleki kokote wewe. 10,000 siku hizi mimi mwenye familia 10,000 ni kama shilingi 1,000.
Nuruvazi atanipa pesa. Kumbe hebu fungua mic uniambie.
Yuko hapa chini.
Okay, jamani.
Agent,
Naam, naam Aluta.
Kabla hujamalizia, ngoja ni make it clear. Jamani, hiyo mada nimeileta sio kwa sababu Nuruvazi ni mbaya au sio kwa sababu anaigawa hela popote ni mbaya, lakini mimi kilio changu kipo kwa hawa wanaokaa hapa juu kwenye hivi vyumba tisa. Yaani wewe ukijijua unakaa kwenye hivi vyumba tisa, kaa utulie, 10,000 20,000 itakupoteza. Kwa hiyo wewe kausha
Kabisa.
Salum, Salu, Salu, wewe ndo utuambie mwelekeo wa Tanzania ni upi mpaka sasa.
kausha, endelea na mambo yako. Yaani hicho ndo kilio changu.
Hebu tuambie wewe, njombe request uje utuambie wewe.
Kwa hiyo hicho ndo kilio changu jamani, sio kwamba kwa sababu Nuruvazi kagawa hela ni mbaya au yeye inawezekana yeye anafanya kwa sababu amependa kufanya na Mungu ndo alivyomuongoza. Labda siku hiyo kweli kuna mtu alikuwa anakufa njaa, lakini akatokea malaika Nuruvazi, umeona. Lakini mimi kilio changu kipo kwa nini itakupo Kilio changu kipo kwa hawa wanaopanda hapa juu, alafu unaenda kule unataja namba yako. Tujilinde, tulindane sisi kwa sisi.
Na mimi ndo nilikuwa nasema hivyo hivyo. Na mimi nilikuwa namuonyesha hivyo hivyo.
Yaani shida ni wewe unapanda hapa juu, unajijua kabisa wewe ni mpiga nondo, hata kama ni mara moja moja, lakini unapiga nondo, alafu unaenda kule unataja namba yako ya simu. Hicho ndo kilio changu. Yaani mi hata sio Nuruvazi kutoa hela, mimi nalia na nyinyi mnaopanda hapa juu kupiga nondo, alafu unapata njaa ya shilingi 10,000 20,000 inaenda kukupeleka pabaya.
Kiukweli ndio hivyo kwa kweli. Ngoja tumalizie hii mada tuachane nayo. Tamaa tuziache jamani. Tamaa tuzipunguze, tufocus kwa ajili ya taifa letu ili tuweze kujengewa viwanda na kila kitu tutumikie ili taifa. Lakini tusianze kuombaomba hela au hata kama mtu ameamua, mbona mimi mwenyewe naweza nikatoa sadaka nikasema naenda sehemu fulani natoa sadaka. Inawezekana mtu kutoa sadaka, ile ni sadaka, lakini mfate DM. Mwambie kaka, nimeona unatoa sadaka pale. DM mbona mtu anaona? Na mimi naomba unisaidie, lakini sio kuanza kujidhalilisha unaweka namba. Mimi nilikuta minamba pale, mtu anapitisha minamba jina. Wewe mpuzi. Okay guys, let it focus. Amkomba karibu. Huyu Fax alikuwa anaomba kupanda. Fax karibu kwanza. Fax, Fax
Alikuwa juu akashuka, alafu akaomba kupanda, alafu anaitwa na hawashi.
na akaomba kupanda tena.